Hii ni Mtoro TV.
Tuangalie kwamba dua ndiyo baba lao mashehe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadithi ambayo yameandika al-Imamu Tirmidhi fi Sunani, lakini pia al-Hakim ameandika wa ghairuhuma min al-a'imma, imesahihishwa na jamaatu min al-hufadh. Hadithi ya Salman al-Farisi, lakini pia na Thawbana maula Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, Mtume asema la yaruddu al-qadara illa du'a'u wala yazidu fil umri illa albir fa inna ar-rajula la yughramu rizqa bi dhanbi yusibuhu. Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi yasema hakuna kitu kinachorudisha qadara. Nini qadara mashehe? Hadithi mashuhuri ile ya mutafaku ala sihatihi, Mtume aeleza kwamba namna ya kuumbwa binadamu, tone la manii linakaa katika ufuko wa mwanadamu kwa muda siku 40, linabadilika 40, 40 ya tatu anaamrishwa malaika aende akaandike vitu vikuu vinne, aandike ajali yake, riziki yake, mwema au muovu. Hii ndio kadara kwa haraka haraka. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amwamrishe huyu malaika? Ni kwa kuwa Allah tabaraka wa taala alishamjua binadamu, kwa kuwa yeye ni alima ma kana wa alima ma yakun wa alima ma sayakunu wa alima ma lam yakun lau kana kaifa kana yakun. Allah anamjua binadamu, anajua jambo ambalo limekuwa, lisilokuwa, atakalokuwa, na lile ambalo lisilokuwa, lau kama lingekuwa lingekuwaje. Leo yule ambaye aliangalia mpira jana, mfano aliangalia mpira jana, kashajua kwamba dakika 90 watu ilikuwa ngoma draw 2-2, kwa maana walifunga mbili hawa na wale mbili ikawa ni draw ngoma, anafahamu hivyo. Lakini pia akaangalia akajua kwamba baadaye yule mnyama akashinda kwa penati kadhaa, alijua. Kwa hiyo leo ule mpira ukirudiwa, yule aliangalia ule mpira atakwambia kwamba pale fulani alifunga, pale fulani alifungwa. Huyu ni binadamu. Binadamu huyu, binadamu ameweza kuwa na elimu ya leo akagundua kwamba umechezwa mpira au movie yote, kaangalia mwanzo mpaka mwisho akaielewa. Ikirudiwa ile anaifahamu, pale imekuwa kadha, pale imekuwa kadha. Basi Allah tabaraka wa taala naye anamjua binadamu kushinda hivyo, anamjua atafanya kadha, atafanya kadha, atafanya kadha. Haya, huyu muandikieni mtu wa peponi, huyu muandikieni mtu wa motoni. Lakini Allah tabaraka wa taala sasa haya mambo haya yanafutwa na qadara. La yarudu alqadara illa duau, hakuna kitu ambacho kinafuta qadara isipokuwa dua. Dua ndiyo inayofuta qadara. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, wala yazidu fil umuri illa albirr, na hakuna kitu ambacho kinazidisha umri wa mtu isipokuwa ni wema. Na hapa ashurahu wanena ni mtu anapokuwa mja mwema akifa ataendelea kuwa hai akitwaja ila yaumil qiyama. Kama leo alimamu Shafi'i, alimamu Abu Hanifa, miaka zaidi ya 1000 imepita, lakini leo mtu akisema Abu Hanifa au alimamu Shafi'i, hata huyu Al-Albani mwana wa juzi hapa tunamuona tunaye. Kwa nini? Kwa sababu ya wema wake. Ingawa wengine wakasema umri unazidi kama kawaida, lakini mwisho Mtume akasema wala wa inna rajula la yuhramu rizqa bidhambi yusibuhu, hakika mja riski yake inapunguzwa. Ile ile kule riski kule imeandikwa, asema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kupitia Mtume kwamba riski yake inapunguzwa au ananyimwa riski. Kwa nini? Kwa mabaya anayoyafanya. Ina maana katika nukta kuu zote tatu hizi zathibitisha kwamba kadara inafutwa. Lakini utaambia hiyo ni hadithi. Allah Tabaraka wa Taala athibitisha katika tukio zima lile, kisa kile cha Nabii Yunus alayhi salam, asema falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Lau kama Yunus hakuwa si katika watu ambao wanaomba dua ya kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh, kama si dua hii basi hukumu yake ilishapita, akae katika tumbo la chewa mpaka siku ya Kiyama.
Ina maana hadi leo Yunus angelikuwa bado yupo katika tumbo la chewa, lakini kwa dua aliyoiomba Yunus leo ameshaingia katika ufalme wa Allah na anakula machipsi peponi huko, kwa maana mbinguni. Alitoka kwa dua mashekhe. Lakini pia labda hili kama halileti maana sana, Allah asema mwisho wa Furqan, asemaje? Amwambia Nabii Muhammad salawatu rabbihi wa salamu alayhi, qul ma ya'bau bikum rabbi laula duaukum, waambie Muhammad ya waja wangu, lau kama si dua zenu mnazoziomba, basi Mola wangu mimi tabaraka wa taala asingewajalini, asingewanusuruni, asingewafanyieni mambo yenu. Dua mnazoziomba ndiyo zimeweza kubadilisha yale ambayo nilisha ya hukumu. Lakini kama toshe hili, Allah asema yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anafuta anayoyataka na anathibitisha katika ummul kitab, kitabu mama cha kadara. Hii twaona kwamba Allah tabaraka wa taala anafuta kadara kwa kupitia dua. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadithi ambayo imeandikwa na ashabu sunani, lakini pia wameandika ashabu masanidi, imesahihishwa na jamaa ya mahufar, Hasan bin Ali, Mwenyezi Mungu amwiradhi, afunzwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama dua ya kunuti, ikiwa ni witri taban, ikiwa ni kunuti alfajiri taban. Afunzwa katika dua aliyofunzwa akaambiwa aseme wakini sharra ma qadaita, na unikinge mimi Mwenyezi Mungu na shari uliokuwa umeshahukumu nipate. Mungu nikinge na shari hiyo. Yani Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi anamfunza mjukuu wake dua aiombe katika kunuti ya witri, Naam. Lakini pia ukipeleka fajiri sawa, aombe Allahumma ahdini fi man hadaita wa afini fi man afaita wa tawallani fi man tawallaita wa barik li khaira fi man a'taita wa qini sharra ma qadaita. Mungu nakuomba unikinge na shari uliyohukumu. Haya tuambiwa kwamba kadara haifutiki. Haya, mbona huyo aomba dua akingwe na shari kivipi? Ina maana dua inaondoa kadara. Lakini kama litoshe hilo, Mtume salawatu rabbi wasalamu alaihi asema tena katika hadithi ambayo ameweza kuiandika al-Imamu al-Bazzaru fi musnadihi, al-Haythami fi Majma'i Zawaidi, ameipitisha kwa daraja la usahihi. Lakini pia As-Suyuti naye pia akaipitisha hadithi ya Jabir bin Abdullah, Mwenyezi Mungu amwiradhi. Jabir asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema aktharu man yamutu min ummati ba'da kitabillahi wa qada'ihi wa qadarihi bil anfus, qala al-Bazzaru bil aini, watu wengi wanaokufa katika umati wangu baada ya hukumu ya Allah tabaraka wa taala, wanakufa hawa kutokana na nafsi, hasadi. Ni mtu ameomba vibaya kwa ajili yake akaangamia. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Hii ni Mtoro TV.